Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na sehemu yetu ya pili kuhusu ahkam za al-udhiya. Sehemu ya pili tutaona insha Allah kuhusu hukumu ya kuchinja na dalili yake. Ndugu zangu Waislamu, Jamhur al-ulama, kundi kubwa la wenye ilmu, wanathibitisha kwamba kuchinja ni sunna muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na iliyohimizwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu wadhaba alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameidumisha na kuiendeleza sunna hii ya kuchinja, wahatha alaiha ummatahu, na akawahimiza umma wake. Kwa hivyo fala yanbaghi atakhallufu an filiha illa min dharura, haimpasi mtu kujitenga na asichinje isipokuwa kwa hali ya dharura. Na dalili ya uthibitisho ni pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, ma amila bin adam yawma an-nahar amalan ahabba ila Allahi min hiraqati dam, hakufanya tendo Ibni Adam siku ya kuchinja akafanya tendo lililokuwa zuri zaidi mbele ya Allah kuliko kuchinja, au zaidi ya hiraqati dam, kumwaga damu, kwa maana kwamba kuchinja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuchinja ni suala lililowekewa mahimizo katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ala alqadir, kwa mwenye uwezo, ama yule ambaye hana uwezo, basi yeye atapewa ile sadaka au ile kichinjo juu yake. Wallahu a'lamu wa ahkam.